Hatari sana. Tunaye Imani Zacharia. Imani Zacharia ni mtoto wa mchungaji, alikuwa mvivu kwenda shule, kwenda kanisani, lakini baadaye Mungu akamsaidia.
Yes, Imani Zacharia.
Alianza kujitegemea mapema sana.
Yes.
Akiwa form 5 na form 6 Tegeta High School.
Yes.
Alikuwa mwembamba kabisa, kitambi hana, alikuwa anavaa suruali ya orange, lakini Mungu amemsaidia, amempa kibali, na leo Imani Zacharia tunaongea ni mtu ambaye amekuwa mkubwa, amekuwa marehemu Mama Rwakatare alikuwa anasema hivi, mume wako lazima aokle kitambi. Kwa hiyo alikuwa anawaambia wanawake wote kama mume ameoa haiwezekani mwaka mmoja kaiko flat, lazima kinundu kisogee.
Ilikuwa ni Mama Rwakatare alikuwa anatoa kitambi challenge kwa wanawake kuhakikisha watu wanapata afya njema.
Yes, kitambi challenge kwa wanawake kabisa.
Kaka Imani Zacharia, karibu sana Clouds FM.
Asante sana. Kwa kweli ninayo furaha sana kwa kwenye brand hii kubwa sana.
Tunamshukuru Mungu.
Yeah, yani niko yani hata siamini kama nimefika tena mahali hapa.
Karibu.
Haiwezekani.
Kwa kweli hapa nyuma nilifanya research kidogo kwenye radio hizi, lakini nilikuja kugundua Clouds is the best.
Seriously?
Actually.
Sasa kusema hivyo Clouds the best, mwingine akikusikia mwingine anaweza kukuelewa.
Hapana, sasa lazima tuwe wa kweli ili wapate nguvu na wao wafanye kazi.
Sawa.
Yes.
Unajua tukiukataa ukweli ndio.
Wewe ni muha eh?
Wanapenda mashindano.
Hey.
Kama ulivyo huyu anasumbua huyu. Kwa nini? Kwa nini? Lakini it's cool kwa sababu
It's cool, yeah.
Yeah.
Kwani ulisema kwamba Clouds is the best? Nini ulikiona katika no research no right to speak? Well, if you did the research then you have got the right to speak.
Unajua ukiwa sehemu feedback
Okay.
Yes.
unaoipata ndo inakuwa indicator.
Yes.
Ulienda kumwona Aris somewhere.
Yes.
Watu wangapi wanasema, labda ukiniweka kwenye page yako, watu wangapi we have seen you, tumeona hichi na hichi.
Sawa.
Hicho ndio kinaku identify the number and the pressure that you got to your phone whatever. Hiyo taarifa inavyokufikia ndio unasema kumbe this is different.
Kumbe.
Yes.
Yeah, kwa hivyo lazima tukubali ukweli na hao wengine mimi nawahitaji kwa sababu nitawatembelea, lakini ukweli tuseme ili na wao wajifunze
Wow, basi leo. Okay. Sawa.
Yes.
kutoka Clouds.
Basi kabla hujaendelea, Instagram account yako ni ngapi ili leo tuweze kujua research yetu kwamba wamekusikiza na wakutumia message na zilikuwa ngapi?
Yeah.
Na kwa jamani, kwa hasira ndugu wasikilizaji wetu, tunakusihi kwa hasira.
Kwa hasira.
Please go and follow him right now. Yani nenda follow, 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 follow.
Right now, right now, right now, right now.
Exactly.
Ili ionyeshe kwamba Gospel Traxx ni wakubwa kiasi gani na Clouds ni wakubwa kiasi gani.
Yes, official Imani Zacharia.
Ayo
Imani Zacharia.
Sasa official Imani
official. Bwana, mbona iko complicated hilo bwana? Official ina maana O
F F I
Imani.
I C I A L.
C I A, yes.
Tuanze na
Imani
Imani Zacharia.
official.
Sasa Zacharia kwa Kiswahili tuandika Zacharia.
Zacharia. Kwa hiyo ndio umeandika Zacharia.
Yes.
Lakini kile inasoma Zakaria.
Na nimefurahi nilipoingia nilipolitaja Zacharia.
Unajua hata mimi natoka Kigoma, kwa hiyo.
So now I'm so happy being here today.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya, yes.
Imani.
Moja kati ya Imani Zacharia ni moja kati ya waimbaji ambao mimi nampenda kwa sababu ana kitu kikubwa sana kwenye namna yake ya uimbaji.
Mimi nampenda lakini simpendi.
Sasa hiyo subiri kwanza niseme yangu.
Maliza ya kwako kwanza.
Huyu jamaa ana kitu kwenye worship techniques. Sasa yani kifupi, asubuhi nilikuwa naongea nikasema dogo mmoja anawese. Yani anawese. Unajua kuwa anawese? Kuwa na wese ni kuwa na mafuta. Yani mtu unasikiliza kwanza uandishi, afu unakuja kwenye muziki na ile nguvu ya kusukuma ujumbe.
Yeah.
Uimbaji wake una ile nguvu ya kusukuma ujumbe. When you listen to the song from start to the end, lazima utajikuta kama ulikuwa unaendesha gari, umepunguza mwendo, umeweka gari pembeni, umeweka hazard kidogo, unasikilizia kwanza yani kitu kinaingia moyoni.
Unamwongelea Imani Zacharia. Unamwongelea Imani Zacharia hapo.
Yes, Imani Zacharia.
Okay.
Ni kitu ambacho sijui kama anakifahamu,
Sawa.
Of course nimekuwa nikiwaambiwa na watu wakiwa kwenye gari anabidi apaki pembeni, analia machozi.
lakini Yes.
Wow.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho ninamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo.
Wonderful. Wonderful.
Moja kati
Mimi simpendi kwa sababu ya kitu kimoja.
Unapigana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema wapendeni.
Sasa pigana na Mungu, tupendeni. Sasa ndio mimi nasema namwambia huyu simteti. Kwa nini simpendi? Simpendi kwa sababu ni mkubwa sana. Na mkubwa sana hajui kama yeye ni is a giant.
He's a giant.
Yeah, kwa sababu ndio maana simpendi.
I like.
Sasa kwa maana hiyo kwamba yani ndio leo sasa tubidi tumwambie kwamba he is a giant na ana uwezo wa kusukuma.
Yes.
Kama mtu anaweza kapaki gari akasikiliza wimbo, ina maana lazima umegusa kitu ambacho sio cha tofauti. Ukishajijua yale mafuta yako, sasa unatembea kwenye mafuta.
Yes.
Sasa Harris, leo nimekuja na zawadi kwa Watanzania.
Asante.
Kwanza nimetubu.
Hicho unachokisema na nimekielezea hata kwenye wimbo huo.
Amin. Yes.
Lakini pia natamani kumsikia Huruma, natamani kumsikia Leo Klaus. You attract them.
Yes.
The way you arrange your issues, the way you are doing your issues. Hicho ndio kitu ambacho Mungu ameinvest kwako.
Amen.
Sasa kuna conflict of interest.
Yes.
Mimi nilikuwa na mambo yangu mengine. Mungu wakati ameniumba katika mfumo fulani. You are a singer and you are going to save my people. Na nimeona hili. Alice, nimesoma bure from O level, kwa maana kwamba nimelipiwa ada kwa sababu ya kumwimbia Mungu.
Imagine.
Advance. Makolola alikuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa shule pale.
Nani?
Makolola aliyekuwa mkuu wa shule wa Tegeta.
Wapi? Tegeta High School.
He saw me somewhere, nilikuwa naimba tu. Nikasema hiyo swali limekwisha.
Imagine.
Naenda FM.
Yaani alivyokuona unaimba akaamua njoo usome hapa.
Yes, naenda FM.
Yes.
Mimi nimekula bure pale Posta, unajua. Nakula bure kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu aliona huduma yangu.
Wow.
Ambia sasa mpaka unamaliza shule. Wanaambia wafanyakazi wa ile hoteli, huyu atakuwa anakuja anakula asubuhi, mchana, jioni.
Bili yote kwangu. Sasa unanielewa Huruma, nicho kusema kwa namchukia.
Yeah.
Kwa hiyo unavyosema Harris, you are very right.
Yes.
Na ukisikiza wimbo wangu sasa huu ambao baadaye utakuja tutauzungumzia,
Amen.
na mimi na wewe mwenyewe utalia hapo na utajikagua kidogo.
Ngoja nianze basi.
Mimi unaweza kulia.
Na mimi babu wa kulia.
Sasa kuja nikwambie kitu. Mimi nataka tucheze wimbo wa Usababu ya. Na naomba usikilize ndugu msikilizaji. Hebu usikilize wimbo, utagundua kitu cha tofauti. Kuanzia uandishi, huyu jamani bonge moja la mwandishi. Imani Zacharia alitoa tarehe 6 Novemba mwaka 2017. Yes. Sikiliza mashairi, sikiliza nguvu ya kusukuma.
Sababu ya amani yangu, kwa sababu ya furaha yangu, sina mwingine ni wewe.
Unasikia? Kaka, sasa hivi tuko kwenye issue ya janga la corona, kama unavyoweza kujua dunia inapitia.
Yes. Ndio.
Na watu tumekuwa tukiabudu kwenye mitandao zaidi, ma YouTube nini, maibada, especially kwa hapa mjini.
Ndio.
Lakini nimefanya research yangu nimegundua issue ya sadaka, yani mapato yameshuka.
Ndio.
Watu wana shida, yani mtu alikuwa na buku mbili yupo church. Kwenye kupanga foleni pale mtu ashadamshi nini, amependeza, amepiga tai nini, kupita kwenye foleni pale kwenda kutoa sadaka, watu wako hata buku mbili mtu anaenda anaweka.
Ndio.
Lakini sasa hivi mzee, Tigo Pesa, Airtel Money, Vodacom na nini na nini.
Unaweza ukatuma.
Unaweza kutuma. Lakini sasa nikiwa na buku mbili kwenye simu yangu siwezi kutuma kwa sababu mzigo unasoma kule Huruma Chazi umetuma buku mbili. Sasa babu buku mbili unatuma sadaka buku mbili unashtukiwa. Kwa ule mchongo sasa mtu anaona hapa, hapa bora mimi ni mute. Mtu anasali muda wa sadaka mtu anaondoka online anatulia. Anamshukuru Mungu kimya kimya inaisha. Ile buku mbili yake kuliko aitume anaona hii nikaushie kule nitajichoresha. Unaonaje hii issue? Unaonaje wewe, unakubaliana na mimi au how do you see this?
Mimi nakubaliana na wewe kwa sababu nilipopata kazi safari ya kwanza kabisa nilimwahidi, unajua ukiwa unatafuta kazi unaomba Mungu nipatie kazi, nikamwahidi nitakupa kikumi. Nilipopokea mshahara kwenye saa 8 ndio ulikuwa umeingia ule mshahara.
Asante.
Mambo yakawa mengi. Nikamwambia Mungu, si unaona
Yani
brother, nilikosa amani kuanzia huo muda, yani from nowhere tu amani ilipotea mpaka saa 6 usiku nimelala.
jamani.
Ndio nataka ni connect na point ambayo nakueleza. Moyoni mwangu nikamwambia Mungu basi nitakupa. Ghafla nikapata furaha. Sijatoa, kumbuka, lakini nimedhamiria moyoni, now I'm going to give you.
Yes.
Moyo wangu ukapata amani. Sasa kinachotoa ni moyo, sio Tigo Pesa, sio a physical deposit.
Yes. Yes. Yes.
No, no, no.
It's your heart.
It's in hearts. Kwa hiyo unafanya kwa namna gani, kwa njia gani, lakini iko connected na moyo, kwa sababu huyu Mungu ambaye yuko juu, he knows everything about you, na hauna kimbilio lingine, ni kwake tu. Kwa hiyo ukija kwake atakwambia there was something you didn't do and you were supposed to do that. Kwa hiyo ni vyema njia gani ya kutumia isiyo kikwazo. Kikubwa ni ule moyo wako ambao unaufanya kwake. Kwa hiyo unatumia njia gani?
Unatumia mtu gani? Kuna watu wanawapaga watu, nipelekee sadaka yangu. Kuna watu wanafanya njia, lakini ifike. Wewe umeshamalizana naye yule muhusika ambaye ni Mungu. Mama, na mimi nimesha nawa kwako Mungu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaelimisha watu kuhusu swala la utoaji wa mitandaoni sasa hivi. Kwa sababu kiukweli nakiri kwamba nahisi kuna pamoja na changamoto ya corona, lakini pia watu hawajazoea kutoa kwenye mitandao.
Yeah.
Na nadhani lazima tujifunze kutoa kwenye hii mitandao kwa sababu tuamini kwamba sadaka zetu zinafika.
Mm-hmm. Ndio.
Hii issue imetokea Kenya huko.
Ndio.
Kenya huko kuna ripoti nayo hapa, nafikiri nitaicheza.
Aha. Ndio.
Kwamba wachungaji Kenya, wachungaji wamefikia point yani kwenye issue ya lockdown.
Ndio.
So unajua kulikuwa kuna lockdown fulani hivi. Makanisa inaendelea.
Inaendelea sasa hivi, inaendelea.
Nadhani wanajadili jinsi ya kuimaliza. Kwamba makanisa washirika walikuwa hawaendi ibadani, kwa sadaka hamna. Unaambia mzee, mapasta yani hali imekuwa tight. Mwanangu, imebidi serikali iende kuwasaidia. Gavana amejitolea mkwanja, ameenda kuna nini?
Na hapo cha kufanya ni kwamba pia wachungaji wote wanaotusikiliza sasa hivi, sijafahamu kama kuna sheria ambayo imeandikwa kwamba mchungaji, kazi yako kusubiri sadaka au kusubiri posho ya kanisani na usijishughulishe na kitu kingine chochote. Tuna makosa makubwa sana ambayo tunayafanya.
Hey.
Ndio.
Kwa hiyo kama wachungaji na wachungaji, lockdown kama hizo zikitokea kanisani watu hawaji na sadaka hazitoki, how do you survive?
Tena wewe mtoto wa mchungaji, mtoto una nafasi nzuri ya kuanza kuongea.
Tuwape way out. Kwa sababu yeah. Ni kweli kwenye uchumi tunasema time ni factor of production.
Yes. Tena mwanauchumi bana.
Mchungaji akiweka muda mwingi anapushi parefu. Then kwa sababu ana shida za watu mbalimbali. Okay? Ataombea kama kweli anaomba, achana na yeye ambaye amesema mtu anawatch video pastor ya chat tu.
Una chat tu.
Lakini tunasema time ni factor of production.
Yes.
Na ndio maana watu wanalipwa kwa sababu ya muda.
Yes.
Kwa hiyo mimi binafsi ningeshauri wafanye kazi basi ambazo zina relate. Kwa mfano Pastor Harris yuko hapa Clouds, lakini anafanya kazi ya huduma ile ile. Related job. Write a book, you are a pastor.
Yes.
Andika testimony.
Yes.
Kwa hiyo testimony zinainua watu, wanapenda kusikia habari njema.
Yes.
Kwa hiyo do something related to that ministry. Kwa sababu utakuwa uko mule mule, uko round.
Yes.
Okay, change your church to be a productive kwa mujibu wa sheria za kodi. Unaruhusiwa kufanya biashara, kanisa linaruhusiwa kufanya biashara. Ndio maana Roma kuna shule, kuna vitu mbalimbali.
Yes.
Basi convince watu waje wafanye kazi na wewe, wa invest na wewe.
Yeah. Daycares.
Yes, change the church to be a productive. Kwa maana kwamba kama kanisa la FPC unakuta lina redio bali maalum, lina shule Umoja sekondari, lina hospitali Mkinga, whatever, like, things like that.
Yes. Yes.
So then baadaye zile income zije ziwasaidie katika magumu mgumu. Saving pia culture sio kwa mtu tu. Kanisa liwe na tabia pia ya kusave. So inakuja yote inatumika, yote inapangiwa imeisha. Hapana, tuwe na culture pia ya kuweza kusave. Kwa hiyo mimi naungana na mtumishi wa Mungu kwamba tufanye kazi ambazo ziko related to the ministry.
Yes. Yes.
Itakuwa nzuri sana. Mungu awabariki sana.
Itakuwa nzuri sana.
Yeah.
Mimi sina cha kuongea.
Itakuwa nzuri sana.
Kitaka niongee.
Haris, unapigwa shule, utulie ule shule.
Shule ipi sasa?
Hiyo hapo. Lakini of course unajitahidi, unaandika vitabu,
Of course. Yes.
Yeah.
unatoa testimonies, waamini wanaingia.
Alafu mimi sitegemei sadaka ya kanisani kwangu. Ngoja nikwambie ukweli kabisa. Sitegemei.
Babu, mbona kama ume catch feelings hivi?
Sio kama ni catch feelings, yani kwamba ni kuonyesha kwamba yani ile hela ya sadaka itumie tu vitu vingine vya kusaidia nyumba, lakini pia mimi have my own life ya kwamba pia mimi mwenyewe nitoke nifanye kazi. Sadaka ya kanisani kwangu haiwezi kulisha kuku ya watoto wangu, haiwezi kulisha samaki ya watoto wangu, haiwezi kunifanya nikanunue ninachokitaka mimi cha watoto wangu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi pia nimejiongeza.
Yes.
Najiongeza sana, na ndio maana hata mimi naambia watu wote tunafanya nao kazi kwamba lazima tutafute vitu vya kufanya related to.
Yes.
Tunaweza tukafanya vitu. Na kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu, nikaongea na mchungaji na Bishop aleni kwa wakfu mimi anaitwa Bishop David Mwasota.
Yes.
Akaambia Harris hakunaga vitu vya full time ministry. Sasa tulikuwa na nchi fulani hivi tukakutana na very international people kwa sababu, oh, me I'm a servant of God full time. Full time, what does full time mean?
Yes.
Full time maana yake nini? Kwamba no, unachotakiwa kufanya mtumikie Mungu, alafu pia uwe na vitu vya kuingiza pesa pembeni ya kwako.
Mm-hmm.
Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kufanya biashara na bado ukakaa kanisani na vitu vikaendelea.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo siku hizi sio dhambi mchungaji kwa atakuwa
Wachungaji wote kama huna unachojishughulisha, angalia maisha yao, utaanza kuwa muongo. Tuongee ukweli.
Exactly.
Yaani kabisa ukiwa hela huna utaanza kuwa muongo, utaongeza vitu ambavyo bwana panda mbegu alafu nitakuombea Bwana atafanya.
So mnapita pita kwa mnakusanya vimbegu.
Utakuwa muongo, utafutiza vitu, utatafuta vitu, Kutafuta kusema nikikuangalia wewe naona mke wako anakusumbua.
Yeah. Kama maneno yanatoka kwa mchungaji nimefurahi.
Yaani nikikuangalia naona kama mke wako anakusumbua.
If you can identify that.
Yaani kama mke wako anakusumbua sasa toa mbegu. Ukitoa mbegu hii 600,000, ni uongo. Uongo kwa sababu gani? Huna hela, na huna hela kwa sababu gani? Mvivu. Mvivu, umeshindwa kushughulika yako. Na mimi nilikuwa nafikiri watumishi wa Mungu wangefanya vizuri kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Anawapa ideas za kufanya.
Hapo.
Anawapa vitu vya kufanya.
Hapo.
Sasa kusema unakaa kweli wewe unaomba asubuhi mpaka saa 12 unaomba, unasoma neno, unatembelea watu, acha uongo. Kweli kabisa. Na ndio kisa kinatuua hicho. Matokeo yake tunataka watu wakifanya dhambi kanisani. Tunaogopa kuwatenga kwa sababu wanatoa sadaka kubwa. Zile sadaka zinasaidia watoto wetu kusoma.
Yes.
Zile sadaka zinasaidia sisi wenyewe kununua magari, wanatupa magari na vitu kama. Lakini pia tusimame wenyewe, tufanye. Mimi Harris Kapiga siwezi kuomba asubuhi, mchana, jioni mpaka jioni, sio kweli.
Ni kweli.